Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa fadhila zake na kwa rehma zake, zikiwamo kutukusanya tena mahala hapa katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya muendelezo wa darsa za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala, mwingi wa rehma, mwingi wa fadhila, kwa fadhila zake na kwa rehma zake atudumishe katika mambo haya ya kheri mpaka utakapofika wakati wa kuchukuliwa roho zetu, zichukuliwe roho zetu tukiwa katika haya mambo ya kheri. Allahumma taqabbal du'aana, Allahumma taqabbal du'aana birahmatika ya arhamar rahimin. Tulipokuwa tunaakhirisha darasa letu, tulikuwa katika aya za mwisho mwisho katika suratu Ali Imran, na tulisoma darasa letu la mwisho tukianzia katika aya ya 190 tukasimama katika aya ya 195. Aya ya 195, Allah tabaraka wa taala baada ya kuridhishwa na imani walioionyesha wapenzi wake, baada ya kuridhika na maombi waliomuomba wapenzi wake, akasema katika aya hiyo, fastajaba lahum rabbuhum, Allah tabaraka wa taala akawakubalia maombi yao waumini. Fastajaba lahum rabbuhum, akawakubalia Allah subhanahu wa ta'ala maombi waliomuomba. Maombi waliomuomba Mola wao yalianza kwa kusema Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ombi lao la kwanza hawa ulul albabi kwa Mola wao lilikuwa rabbana Faqina adhaban nar. Kwa maana hiyo ombi hilo Mwenyezi Mungu amelikubali, na kwamba waja wake hawa amewakinga na adhabu ya moto wa Jahannam. Wakaendelea waja wake wema kumuomba kwa kusema, Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhazaitahu wama lidhalimina min ansar, kwamba yoyote utakayemuacha aingie katika moto wa Jahannam, huyo mtu utakuwa umemkhizi, na sisi ya Rabbi hatutaki utukhizi, tukinge na moto wa Jahannam. Kwa maana hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakubalia waja wake hao kwamba hatowakhizi siku ya Kiyama. Wakaendelea waja wake kumuomba wakisema, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi bil iman an aminu rabbi rabbikum fa amanna. An aminu bi rabbikum, tangazo limekuja, muaminini Mola wenu wa haki. Fa amanna, baada ya tangazo hilo sisi tukaamini kukuamini wewe Mola wetu wa haki. Rabbana, ewe Bwana wetu, faghfir lana dhunubana, tunakuomba tena tusamehe madhambi yetu. Wakaffir anna sayiatina, na yale madhambi yetu madogo madogo tufutie. Watubu alai watawaffana ma'al abrar, tunakuomba ya Rabbi utufishe pamoja na kundi la wale waja wako waliowema. Kwa hivyo maombi haya, faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Katika kipande cha aya hiyo kuna maombi matatu. Vile vile Allah anasema fastajaba lahum rabbuhum, na hayo pia Mola wao amewakubalia waja wake. Wapenzi wa Allah hawa wakaendelea kumnyenyekea Mola wao kwa kusema Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhliful mi'ad. Maombi haya nayo Allah anawahakikishia wapenzi wake, anasema fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao amewaitikia maombi yao, anni, akiwaambia kwamba mimi la udhi'u amala amilin minkum, sitanyongesha malipo ya yoyote atakayefanya amali njema katika nyinyi, min dhakarin au untha, iwe mwanamume awe mwanamke, maadamu amefanya amali njema, mimi sitamzungusha na kumwambia manake amali zako hazionekani, maana yake kompyuta hapa haisomi. Hakutakuwa na hilo mbele za Mwenyezi Mungu. Bianni, anasema Allah kwamba mimi la udhi'u amala amilin minkum, sitanyongesha malipo ya yoyote mwenye kufanya amali katika nyinyi waumini, min dhakarin, awe mwanamume mfanyaji wa amali hiyo, au untha, au awe mwanamke. Ba'dhukum min ba'dhin, wanawake na wanaume wote wanatokana na kitu kimoja, ndio nyinyi kwa nyinyi. Ba'dhukum min ba'dhin, hakuna ubora kwa sababu tu ya ujana dume, hakuna ubora kwa sababu tu ya ujana kike. Ubora uko katika takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatomuangalia mtu kwa jinsia yake, atamuangalia mtu kwa matendo yake. Fa inni ay bi anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dhukum min ba'dhin, nyinyi ni nyinyi kwa nyinyi, nyinyi wanaume mnazalikana na wanawake kama ilivyo kwa wanawake wamezalikana kutokana na wanaume. Kwa hivyo Allah subhana anachoangalia ni matendo, haangalii jinsia ya mtendaji. Falladhina hajaru, basi wale waliohama, wa ukhriju min diyarihim, wakatolewa katika miji yao, wakatolewa katika maisha yao ya kawaida, waudhu, wakakerwa namna kwa aina za maudhi, fi sabili, wakihamishwa kwa ajili ya dini yangu, wakikerwa kwa ajili ya dini yangu, wakitolewa katika maisha yao kwa ajili ya dini yangu. Wakatalu, wakaingia katika mapambano, wakihatarisha uhai wao, wakutilu, wakauawa. Allah kwa ujumla wa wote hao anasema la ukaffiranna anhum sayiatihim, hawa nimechukua dhamana nitawasamehe makosa yao, wala udkhilannahum jannatin tajri, na wallahi hawa nitawaingiza katika mabustani, mabustani yanayopita min tahtiha al-anhar, chini yake itakuwa inapita mito. Thawaban min indillahi, hali ya kuwa haya ni malipo yanayotokana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipokuwa tunasimama katika darsa lililotangulia, tulimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua hii walioiomba ulul albabi, na sisi tulimuomba Allah atujumuishe katika hao ulul albabi, tukapata imani ya kusema kwamba Allah ametukubalia. Kwa hivyo na sisi tukawemo miongoni mwa wale ambao Allah amesema fastajaba lahum rabbuhum, Allah amewapokeleeni maombi yenu. Lakini tukasema tena neno wahajaru, falladhina hajaru, ili neno hajaru hajaru tulisema wakati wa Mtume kabla ya fathu Maka, kuhama ilikuwa ni kutoka popote duniani kumfuata Mtume Madina, ndio unaitwa muhajir. Lakini Mtume hakutaka mlango huo ufungike hapo, akasema walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muhajiri wa uhakika ni yule aliyoyahama aliyeyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio muhajir. Na ndio maana hata ile hadithi ya hijra ya Bwana Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa faman kana hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kana hijratuhu, ama yule ambaye hijra yake lidunia, kwa ajili ya dunia, anahama kwa maslahi ya dunia, yusibuha, dunia ataipata, au imraatin yankihuha, Au anahama kwa ajili ya mwanamke amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Kwa hivyo hata wakati wa Bwana Mtume kuna watu walitoka Maka kwenda Madina, lakini halisomi faili lao kwamba wao ni muhajirina, bali nasoma faili lao walihama kwa ajili ya mwanamke fulani. Kwa hivyo Mtume anatuambia mpaka leo wapo muhajirin, mpaka leo wapo maansar. Almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muhajiri wa kweli ni yule anayeyahama yale Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Sasa watu hawa Allah subhana anasema la ukaffiranna anhum sayiatihim, wallahi watu hawa nitawasamehe madhambi yao, wala udkhilannahum, wallahi nitawaingiza jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wanapata mabustani na neema hizo kwa ajili gani? Thawaban min indillah, hali ya kuwa ni malipo yanayotokana mbele za Allah. Malipo yanatokana mbele za Allah. Bwana asiye na mipango ya kufilisika, Bwana aliyekuwa hangoji mpaka akusanye mapato alafu ndipo alipe mishahara, sio bwana huyu. Kwa hivyo thawaban, angalia Mwenyezi Mungu anasema malipo haya min indillahi, yanatoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu indahu husnu thawabi, na mbele za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiko kwenye malipo bora, ndiko kwenye malipo mazuri, husnu thawabi. Tabaraka wa taala anasema ala, zingatieni waumini, zingatieni Waislamu, inna auliya Allahi, hakika ya wale wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu kama hawa, la khawfun alaihim, hawapaswi kuwa na hofu, wala hum yahzanun, na wala siku ya Kiyama wapenzi hawa wa Allah hawatahuzunika. Maelezo haya anayasema Allah tabaraka wa taala. Amewaahidi waumini atawaingiza katika neema, pepo, mabustani, malipo yanayotoka kwake. Hii ni ahadi. Sasa Allah anawaambia ala, zingatieni waumini, inna auliya Allah, wale wapenzi wa Allah, la khawfun alaihim, hawana hofu juu lao. Kwa maana wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi, kama zile ahadi za kidunia. Ikitokea korona, ahadi haitekelezeki. Mwanzo mtu anakuahidi mtakunywa maziwa katika kila nyumba, nitaleta lita mbili mbili katika kila nyumba katika jimbo langu. Ikitokea korona, anarudi anakwambia siwezi kutekeleza ile ahadi ya lita mbili mbili za maziwa. Kwa sababu gani? Imetokea korona. Korona ikiondoka, tunangojea basi yale maziwa. Anarudi tena anakwambia jimbo langu kweli mungepata yale maziwa, lakini kuna Ukraine.
Kwa kuwa kuna Ukraine hamuwezi kupata lita mbili mbili za maziwa. Haya, Ukraine imefifia, yale maziwa vipi? Anasema sasa hivi kuna homa ya nyani, haiwezekani kupatikana yale maziwa. Kila siku zinatafutwa sababu na sababu. Hizo ndio ahadi za mwanadamu katika dunia. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa upande wa ahadi zake anawaambia waumini, ala, zindukeni wala musiwe na shaka, inna awliya Allahi, katika surati Yunus, inna awliya Allahi, hakika ya wapenzi wa Allah, la khawfun alaihim, hawa hawana sababu ya kuwa na wasiwasi. Hakuna korona kwa Mungu, hakuna Ukraini kwa Mungu, wala hakuna homa ya nyani kwa Mungu. Ahadi za Mungu ziko pale pale, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini auliyaullahi ni akina nani ambao hawapaswi kuwa na hofu? Aya inayofata Allah anasema alladhina amanu, auliyaullah ni wale walio na sifa ya imani ya tauhidi ya Allah, wakanu, wakawa hao waumini wenyewe, yattaquna, wanaishi kwa hofu ya Allah jalla jalalu. Maisha yao ya dunia wanamuogopa Allah tabaraka wa taala. Alladhina amanu wakanu, wakawa katika maisha yao ya dunia yattaquna, wanaishi kwa hofu, ili Allah analitaka halitaki, hili Allah kaliridhia hakuliridhia. Hawa ni auliyaullah, wasiwe na wasiwasi na ahadi za Mungu kama ahadi za duniani. Sawa eh? Anaendelea kusema Allah, lahumul bushra, hawa auliyaullah ambao wanaishi kwa takwa ya Allah subhana, anasema lahumul bushra, wameshathibitikiwa na habari njema, wameshathibitikiwa na taarifa njema fil hayati dunia, hapa hapa duniani wameshathibitishiwa wasiwe na hofu. Wa fil akhira, na huko akhira wanakokwenda wasiwe na hofu. Kwa nini? Allah anamalizia aya kwa kusema la tabdila likalimati llahi, maneno ya Mungu hayana kigeugeu. Unafahamu? Maneno ya Mungu hayana kigeugeu. Leo aseme hivi, kesho atafute sababu hii. Kama wewe unavyomwahidi mama watoto, sikukuu ya mara hii nitakununulia madira ya laki laki, upate kila siku utoke na dira jipya. Alafu ikifika sikukuu unamwambia soko si limehamishwa pale Mwanakwerekwe, hali imebadilika shekhe. Umefahamu? Kwa Mwenyezi Mungu hakuna upumbavu kama huo. Umefahamu eh? La tabdila likalimati llah, yakamate maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno matamu kabisa hayo. Waman ahsanu min Allahi qila, nani mwenye maneno mazuri kuliko ya Allah subhanahu wa ta'ala? La tabdila likalimati llahi, maneno ya Mungu hakuna kigeugeu, hakuna kubadilishwa, alivyoahidi ndivyo alivyoahidi. Dhalika huwa alfawzu alazim, kupata ahadi kama hizi zikitoka mbele za Allah, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Allahumma ja'alna min alfaizin. Tuko pamoja Waislamu. Mwenyezi Mungu ndio anarudi anakuzungumza wewe katika aya za darsa letu, anasema la yaghurannaka, usihadaiwe, usibabaishwe, usitolewe katika msimamo wa dini na akina nani?
Taqallubu alladhina kafaru fil biladi, na kule kwenda huku na kule katika miji mbalimbali kwa wale watu wasiomuamini Mwenyezi Mungu. Na wewe wasikufanye ukasema Uislamu wenyewe bwana mgumu, sie tumeganda katika Uislamu, kula shida, pakulala tabu, lakini hawa dunia imewapa sura. Leo yuko China, kesho yuko Marekani, mtu anafika kujisifu. Dunia imebaki sehemu ndogo sana mie kuimaliza kuikanyaga. Allah anakwambia la yaghurrannaka, usikhadaiwe ukaiacha imani yako, ukaiacha dini yako, ukaacha kutekeleza twaa za Mola wako. Usikhadaiwe na nini? Taqallubu alladhina kafaru, kule kwenda na kurudi kwa wale wenye kwenda kinyume na amri za Allah fil biladi, katika miji mbalimbali. Ikawa wewe tena Uislamu wako unayumba. Kwa nini? Mboni fulani akija asubuhi na suti nyingine, akija mchana na suti nyingine, akija jioni na suti nyingine. Wala usishughulike maadamu anakwenda kinyume na amri za Allah. Sawa? Wewe Muislamu, kuwa na msimamo katika imani yako. Tayib, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi, ay la yakhda'annaka, usikhadaiwe, usikhadaiwe, usikhadaiwe. Ayuha samiu, ewe unayoyasikia maneno haya ya Allah, wewe unayoyasikia maneno haya ya Allah, Allah anakukataza usikhadaike, usibabaishwe na nini? Taqallubu alladhina kafaru fil biladi, kule kwenda na kurudi kwa wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah katika miji mbalimbali. Likasabil amwali, wengine wanakwenda kwa ajili ya kuchuma mali. Waljahi, wengine wanakwenda kutafuta vyeo na utukufu. Unajua, wakati mwingine lazima kwanza ukazungumze na wazungu huko, kama unataka ufalme wako utulie katika nchi yako. Usihadaike na hilo wewe. Waljahi warutabi, na vyeo mbalimbali. Allah anasema yote unayoyaona kwa hao wenye kwenda kinyume na amri za Allah, mataun qalilun, ni starehe za muda tu. Hata kama mtu ataishi miaka 50 katika madaraka ni muda tu. Hata kama mtu ataishi miaka 100 ni muda tu. Mataun qalilun, imekuja kwa nakra qalilun, ni starehe za muda mchache sana sana. Thumma maawahum jahannam, kisha hao alladhina taqallubu, wale ambao wanakwenda huku na kule, fil biladi, kwa ajili ya kutafuta mali, kwa ajili ya kutafuta vyeo na madaraka. Allah anatuambia thumma maawahum jahannam, maadamu hawamtambui Allah, wakaishi anavyotaka Allah, wakatawala anavyotaka Allah, wakafanya biashara anavyotaka Allah, wakasimama katika dunia anavyotaka Allah, hata kama utawaona wameimaliza dunia, Allah anasema maawahum jahannam, makazi yao na marejeo yao ni motoni. Wa bi'sal mihad, kama ingelikuwa ni godoro la kulalia, basi jahannam ni godoro baya kabisa mwanadamu kulalia. Wa bi'sal mihad, godoro baya. Ai innama yatanaamuna, wananeemeka bidhalika, kwa kule kuruka huku na kule, qalilan, Muda mchache sana, usishughulike. Wangapi walikuwa katika nafasi ngapi? Walikuwa wakipita wao, wengine husimama. Walikuwa wakisema wao, wengine hunyamaza. Walikuwa wakiwepo wao, wengine hawaondoki mpaka waondoke wao. Leo wako wapi? Kaan lam yukhlaqu, kama kwamba hawakuumbwa. Wa kaan lam yakunu, na kama kwamba hawakuwepo. Walikuwepo mabwana, sauti yao ikisema kuliko radi, wakiogopwa kwa hali zote. Leo wako wapi? Kwa hivyo usishughulike ukaiacha dini yako, ukaiacha twaa ya Mola wako kwa kuwaangalia watu. Leo wako Uingereza, kesho wako Umoja wa Mataifa, kesho wako Urusi, kesho kutwa wako China. Mataun qalilun thumma, ikisha baada ya hapo, maawahum jahannam, marejeo yao na makazi yao ni motoni. Wa bi'sal mihad, godoro baya sana hilo. Anasema mfasiri, thumma yazulu hadha naim, neema hizi za dunia hakuna anayekufa nazo. Sawa eh? Hakuna anayekufa nazo neema za dunia akaondoka nazo, hata alikuwa tajiri kiasi gani, hata alikuwa na vyeo kiasi gani. Aladeki yule aliyekufa na mavitu humu mabegani, wakati wa kuzikwa kwake ile sare yake huwa inawekwa katika sanduku pale juu, lakini hafukiwi nayo. Shafahamu eh? Bali anaambiwa tu hii ndio ilikuwa inakupa kiburi. Shafahamu? Sasa inavuliwa. Tumuogope Allah tabaraka wa taala eh? Kuna kiongozi mmoja mkubwa sana wa mambo yetu ya usalama haya, alikuwa ninamsikia katika YouTube anasema, jamani, tumuogope Allah, tusishughulike na hizi sare. Kuna siku hizi tutazivua, tutakwenda kukutana na Allah. Maneno mazuri kabisa. Shafahamu? Tayib, anatuambia hivyo ni neema za muda mchache. Thumma yazulu hadha an-naim wa masiruhum fil akhirati, na marejeo yao akhira ila nar. Wa bi'sa alfirashu wal qarar, nara jahannama, makazi mabaya sana ya kukaa mwanadamu ni moto wa jahannam. Katika Suratu Zukhrufi subhanahu wa ta'ala anasema, wala yahzunuka qawluhum, wala yahzunuka qawluhum. Katika surati Zukhrufi anasema, walaula an yakuna nnasu ummatan wahida, lau sikuogopea watu wote wangelikuwa katika dini moja ya kikafiri, lau sikuuogopea ukafiri, Uislamu kukosa wafuasi, la ja'alna, tungelijaalia liman yakfuru birrahmani, kwa kila kafiri anayemkufuru Mungu tungejaalia libuyutihim, katika majumba yao, saqafan min fiddatin, sakafu yake ingelikuwa ya fedha, sio haya madude haya, ingelikuwa sakafu ya fedha. Wa maarija alaiha yadhharun, na ngazi za kupandia zingelikuwa za fedha. Anasema subhanahu wa ta'ala, walibuyutihim, tungelijaalia kwa makafiri majumba yao, abwaban, milango yake, wasururan, na vitanda, wasururan, na vitanda vyao, au wasururan Alaiha yattakiun, ingelikuwa vitanda vya fedha, neema tupu. Wazukhrufan, tungejaalia katika majumba yao mapambo na mafenecha ya kila aina. Allah anasema wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati dunya, vitu vyote hivi hata lingelikuwa jumba la dhahabu, vitanda vikawa vya dhahabu, mapambo yakawa ya dhahabu, Allah anasema lamma mata'ul hayati dunya, hizo ni starehe za duniani tu. Wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqin, lakini akhira, malipo yaliyo mbele za Mola wako ameandaa kwa ajili ya wale wenye kumwogopa yeye. Sawa eh? Lau sikuogopea tungeliyumba majumba ya makafiri yangelikuwa ya fedha, ya dhahabu, ungelikuwa na kila aina ya mapambo. Lakini Allah kaogopea atakuwa hana mtu katika tauhidi. Leo unaona hakuna shehe, hakuna mwalimu, hakuna nani, watu wote wametoka katika nafasi zao za kuwa madai wa Mwenyezi Mungu, wamekwenda kuangalia mkoba wa dunia una nini. Kila mmoja anaikodolea macho dunia na yuko tayari kuisaliti dini ya Allah subhana, kwa sababu na yeye akiambiwa tia mkono humo, ukikuta tofaha lako, ukikuta lile parachichi lako, utakachokuta hicho na wewe chukua. Basi watu wameisaliti dini yao. Umefahamu eh? Sasa ingelikuwa ndio hao makafiri wasiomtambua Allah ndio wana majumba hayo, angebaki mtu mwalimu? Tafahamu eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hii hali kaifanya hivi ili kutulinda sisi tusiondoke. Tayib, anaendelea Subhanahu wa Ta'ala kutuambia mataun qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad, lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale watakaoishi na takwa ya Mola wao, khaufu ya kumuogopa Mola wao, wakawa wanatekeleza amri zake, wakawa wanayaepuka makatazo yake. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, hawa wameshathibitikiwa mabustani chini yake inapita mito, khalidina fiha, atakuwa makazi yao ya milele. Nuzulan min indillah, hii ikiwa ni karamu iliyoandaliwa kutoka mbele za Allah. Kuna mahala ukialikwa kwenda kuftari, mkono wako unaweza ukashangaa, kwani niko duniani? Umefahamu eh? Unaweza ukajiuliza niko duniani, alafu mkono wangu uanze wapi? Ukitaka kufutari nyama tupu utazikuta, ukitaka kufutari pweza watupu utawakuta, ukisema mimi ninapenda ngisi utawakuta, ukisema mimi ninataka samaki asiye na mwiba utamkuta, ukitaka mimi nataka kamba kochi utamkuta, yule anayeitwa kamba mkongo utamkuta, ili mradi unachotaka. Karamu hii anaiandaa mtu wa dunia eh? Sasa nuzulan min indillahi, ikiwa karamu anaiandaa Mungu, unaipa sura gani? Mfahamu? Ndiyo mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin, neema alizoziandaa Allah kwa ajili ya wenye kuishi na amri za Allah. Sasa haya tukiyasoma Waislamu, hatuyasomi kuwasomea watu wengine, Hatuyasomi kuwasimulia watu wengine, bali haya anayasema Allah subhanahu wa ta'ala kutwambia sisi waja wake. Kwa hivyo tuishi na maisha haya ili tukaneemeke mbele za Mola wetu. Na kama tulivyosema katika surati Yunus, Allah ameshatuhakikishia la tabdila likalimati llahi, ahadi za Mungu hakuna kubadilika kutokana na tatizo litakalotokea, hakuna mabadiliko. Sawa, dhalika huwa alfawzu alazim. Tayib, wama inda Allahi khairun, maandalizi na neema, malipo na starehe zilizo mbele za Mwenyezi Mungu ni kheri na ni bora lil abrar, lakini neema hizi ameziandaa Mungu kwa watu wema. Al abrar, Mungu amewaandalia hao. Sasa wajibu wetu kuwasoma man humul abraru, ni akina nani ambao Mungu amewapa sifa ya kuwa watu wema. Kumbe maandalizi haya Mungu ameandaa lil abrari. Sawa, unapokuwa kazini unapata taarifa wewe kwamba mtu aliyo na digirii mshahara wake utaongezeka tofauti na mtu aliyo na diploma, si kweli? Unasoma wewe chuo kikuu huria ili uipate digirii kwa ajili ya kuongeza nini? Mapembe yako. Uongo bwana? Kwa hivyo ebu wasome akina nani wanakuwa na sifa inayoitwa abrar. Rudi katika Al-Baqara, laisa albirru bi an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmagharibi walakinna albirra. Endelea aya ukadurusi, Kaidurusi aya hiyo, ujipambe na sifa hizo, ndio Mungu aliyowaandalia malipo haya mazuri, alafu akawaambia la tabdila likalimatillah. Tunafahamiana? Tayib, wama inda Allahi khairun, malipo yaliyo mbele za Allah ni malipo bora, lakini lil abrar, ni kwa ajili ya wale watu walio na sifa za wema. Ay wama inda Allahi min athawabi wal karamati lil akhyari al abrar khairun mimma yataqallabu fihi al ashraru alfujaru min almatai alqalili zair. Malipo hayo ni bora kuliko zile starehe unazowasikia watu leo, siku 5 wako China, siku 5 wako Marekani, siku 7 wako Europe. Lisikushughulishe wewe maadamu watu wenyewe ni alfujar. Tuko pamoja eh? Naam, ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma akhbara ta'ala an imani baadhi ahli alkitabi, kisha Allah tabaraka wa taala anatoa maelezo, Mayahudi wote sio makafiri, Manaswara wote sio makafiri, kuna waliomtambua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo anasema wa inna min ahli alkitabi, kwa hakika katika baadhi, min ya tabidhi, min ahli alkitabi, katika baadhi ya Mayahudi na Manaswara, laman yu'min billahi, wapo baadhi yao wanamuamini Allah imani ya tauhidi, wama unzila ilaikum, vile vile wanaamini Kukiamini kitabu mulichoteremshiwa ummati Muhammad, wanaiamini Qur'ani. Wama unzila ilaihim, wanaiamini Taurati, wanaiamini Injili walioteremshiwa. Khashiina lillahi, waumini hao wamesimama katika hali ya unyenyekevu wa kumnyenyekea Allah subhanahu. Lazima muumini awe mnyenyekevu kwa Allah subhana. Sawa? Khashiina lillahi, waumini hao ni wanyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala. Ay khadiina mutadhallilina lillahi, wanajidhalilisha kwa Allah subhana. Na ndiyo mahala panapostahiki mtu adhalilike, adhalilike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usidhalilike kwa mwanadamu mwenzio, hana uwezo wa kukuletea pumzi hata moja, wala hana uwezo wa kukufanyia lolote kama Mwenyezi Mungu hajataka. Dhalilika kwa Allah tabaraka wa Taala, mwenye dunia, mwenye pumzi, mwenye uhai, mwenye kila kitu. Sawa? Taib. Anasema mfasiri wa minal yahudi wan nasara fariqun yu'minuna billah, liko kundi linamuamini Allah haqqal imani, wa yu'minuna bima anzala ilaikum, pia wanaamini kitabu alichokiteremsha kwenu, wa huwa alquran, wa bima anzala ilaihim, wanaiamini Taurati na Injili aliyowateremshia Mwenyezi Mungu Mayahudi na Manaswara, wa huwa Tauratu wal Injil, kama nani? Ka Abdillahi ibn Salam wa ashabihi wan Najashi wa atibaihi, na Najashi na wafuasi wake. Khashiina lillah ay khadiina mutadhallilina lillahi, wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waumini hawa la yashtaruna biayati llahi, hawako tayari kuzibadilisha aya za Allah Subhana thamanan qalila, kwa kuchukua maslahi madogo ya dunia. Ili jambo linatutafuna kwa hivi sasa duniani, Watu wameiacha Qur'ani, watu wameacha mafunzo ya Bwana Mtume, pamoja na kwamba Allah amewapa ilmu ya Qur'ani, amewapa mafunzo ya Bwana Mtume, lakini kwa sababu ya kuangalia mkoba unaoitwa dunia, wote wameukodolea macho mkoba wa dunia. Tafsiri itakayotafsiriwa itaangalia hapa yuko nani na nitamfurahisha vipi. Ndiyo tafsiri itakayotolewa hiyo, na tafsiri itakayoashiria kumpa heshima mtu wa dunia, tafsiri hiyo itarudiwa na kusisitizwa kuliko ile tafsiri ya kumpa heshima aliyeumba dunia. Kwa sababu gani? Watu yuuthiruna alhayata dunia, sawa, wamefadhilisha uhai wa dunia. Wazee wangu, sishangae leo ukaisikia tafsiri sio na mtu anaipigia debe. Kwa sababu gani? Yuuthiruna alhayata dunia. Na Mayahudi wengi wao ndio wako hivyo, na Manaswara wengi wao wako hivyo, isipokuwa wachache aliyowahifadhi Allah tabaraka wa taala. Tayib, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, waumini hawa hawako tayari kubadilisha aya za Mungu kwa ajili ya maslahi ya dunia. Anawasifu Mwenyezi Mungu kwa sifa hizo. Ai la yuharifuna na'ata Muhammadin, Hawako tayari kubadilisha sifa ya Mtume Muhammad wala ahkama shariati, wala kuzibadilisha hukumu za sheria almaujudati zilizopatikanwa fi kutubihim, katika vitabu vyao, ligharadhin min dunya, kwa sababu tu ya lengo la kupata maslahi ya dunia. Dunia gani? Hasisin, iliyoduni kabisa, kama faala al-ahbaru waruhban, kama walivyofanya wanawazuoni wa Kiyahudi na wanawazuoni wa Kinaswara. Waliamua kuiacha Taurati na Injili kwa ajili ya kuangalia maslahi ya dunia. Sawa. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi. Kwa madhumuni gani? Liyashtaru bihi thamanan qalila. Subhanallah. Waislam tunasimuliwa maneno yale, maana yake Allah anatutaka tusiwe nyuma ya nyayo za Mayahudi, tusiwe nyuma ya nyayo za Manaswara, ndio maana yake, eh? Sawa. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, alladhina atainahumul kitaba min qablihi, wale tuliowapa kitabu kabla ya Qur'an, kwa maana Mayahudi na Manaswara, katika Suratul Qasasi, min qablihi, kabla ya Qur'ani, hum bihi yu'minun, hao Qur'ani wanaiamini. Wa idha yutla alaihim, Qur'ani wanaposomewa, qalu, wao wanasema kumwambia Mtume, amanna bihi, sisi tumeiamini Qur'ani, innahu lhaqu min rabbina, Qur'ani ni maneno ya haki yanayotoka mbele za Mola wetu. Inna kunna min qablihi muslimin, hata kabla ya kuja Nabii Muhammad sisi tulikuwa Waislamu. Kwa hivyo Manaswara na Mayahudi kabla ya kuja Qur'ani na Mtume Muhammad walikuwa watu gani? Waislamu. Lakini kama anavyosema mmoja wa viongozi wa hiyo dini inayoitwa ya Kinaswara hivi sasa, baada ya Nabii Allahi Isa kuondoka, walikuja wazungu, alafu hiyo dini ya pili wakaenda kuichakata. Unajua neno kuchakata Kiswahili? Wakenda kuichakata ile dini aliyoiacha Isa kwa watu wake, sio dini inayofanywa ibada hivi sasa. Hii ni dini iliyochakatwa na wazungu. Maneno haya anayasema mmoja katika viongozi wakubwa wa dini isiyokuwa ya Kiislamu. Nenda katika YouTube utamuona. Unanifahamu? Kwa hivyo Ukristo ni dini iliyochakatuliwa kwa maneno ya huyo kiongozi mkubwa kabisa, na mpaka leo angali katika imani hiyo. Thumma qala, kisha akasema hakupatapo kuswali Isa bnu Maryama katika kanisa, wala kanisa hakulijua, bali Isa aliswali katika sinagogi. Akatoa tafsiri, sinagogi ni msikiti wanaoswali Waislamu au Mayahudi. Kwa hivyo Isa bin Maryam halijui kanisa, hajapatapo kuingia kanisani, bali aliingia msikitini. Ndiyo maelezo ya aya yanasema, inna kunna min qablihi muslimin, sisi tulikuwa Waislamu kabla ya wewe na Qur'ani hamjatujilia. Wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Allah anasema ulaika yuutauna ajrahum, hawa walioamini wakati wa Isa, hawa walioamini wakati wa Mtume Muhammad watapewa malipo yao marataini, mara mbili, bima sabaru, kwa sababu ya kule kusubiri kwao. Walipata misukosuko mingi, walipata maelezo mengi ya kuonyesha kama kwamba hawako katika haki, lakini walibaki kuwa katika haki Bima sabaru, kwa sababu ya kusubiri kwao. Aya ziliendelea, wa idha samiu laghwa, hawa wakisikia maneno ya kipumbavu, a'radu anhu, wanayapuuza. Waqalu, wanasema lana a'maluna walakum a'malukum, kwa imani yetu tuna ibada zetu, msituingilie. Sisi Waislamu tuna ibada zetu, msituingilie. Walakum a'malukum, na nyinyi muna matendo yenu yaliyokuwa hayana muongozo wa kidini. Walakum a'malukum salamun alaikum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. La nabghi la nabtaghi aljahilin, hatuko tayari kuwafuata watu wajinga, watu wajinga wenye kuikataa Qur'ani, watu wajinga wenye kuishi nje ya Qur'ani. Hata akiwa Muislamu mjinga, maadamu anaishi tofauti na Qur'ani. Sawa? Hatuko tayari kuwafuata wajinga. Tuachwe Waislamu na dini yetu, tuachwe Waislamu na imani zetu. Tatizo kuna faulo inachezwa. Unajua faulo gani hiyo? Kuna faulo inachezwa. Dunia haitaki sisi tuiingilie, lakini dunia inataka kutuingilia sisi katika dini yetu. Sijui umenielewa? Hiyo ni faulu. Kama kila mtu ashike lake, lana a'maluna walakum a'malukum. Dunia, mwana wa dini akiizungumza dunia utasikia anavyoshambuliwa. Kama unaitaka dunia ifate tukuone kuwa wewe ni mwenzetu, lakini watu wa dunia wao wanairimoti dini ya Mwenyezi Mungu. Kwao wao si tatizo kusimama kimbelembele kuizungumza dini. Tuachieni dini yetu na sisi tutakuachieni dunia yenu. Tuko pamoja? Tayib, wacha tumalize. Khashiina lillahi, watu hawa wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawa watu hawako tayari kuzibadilisha aya za Mungu kwa ajili ya kuchukua maslahi ya dunia. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, Allah anasema hawa watu tayari wameshathibitikiwa malipo yao mbele za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosoma katika suratu hiyo Al-Qasas. Allah anasema ulaika yuutauna ajrahum marrataini, hawa watu watapewa malipo yao mara mbili. Inna Allaha sariul hisab, Mungu ni wa haraka na mwepesi wa kuhisabu, atahisabu watu biqadiri lfardhi siku ya Kiyama. Tayib, inna Allaha sariul hisabi, ay sariun hisabuhu, hisabu yake ni nyepesi. Linufudhi ilmihi, kwa sababu ilmu yake imeshatangulia. Bijamii lmaalumati, hahisabu kitu asichokijua, anahisabu kitu tayari anakijua. Kwa hivyo hisabu ya Mungu itakuwa nyepesi sana, wala hatotafuta wahasibu, Hatotafuta wahasibu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ilmu yake imeshatangulia. Subhanallah.
Ya'lamu ma likulli wahidin min athawabi wal iqabi, Allah anajua nani anapata nini katika thawabu na nani anapata nini katika iqabu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anatusomesha, wal Hasan, na al-Imamu al-Hasan anatusomesha, nazalat hii aya hii isababu ya kuteremka kwake iliteremka fi Najashi, kuhusiana na mfalme Najashi wa Uhabeshi. Wadhalika annahu lamma mata, alipokufa Najashi kule Uhabeshi, naahu Jibril lirasulillah, alikuja kuleta taarifa za msiba Jibril kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umefahamu? Faqala an-nabiyu li ashabihi, Mtume akawaambia maswahaba zake, kumu, simameni, fasallu ala akhikum Najashiya, Najashi, mswalieni ndugu yenu Najashi. Hapa ndipo ilipoanza salatul ghaib. Tizama, kutangaza msiba si vibaya, eh? Lakini kutangaza msiba kuwe na maana ya kuwataka waje watu wengi kumswalia huyo maiti. Sisi hatutangazi msiba kwa kuwatangazia watu waje wengi kumswalia maiti, bali utasikia basi amefiwa na ndugu yake, anawatangazia watu wa jimbo la Meli Nne, anamtangazia diwani wa Meli Nne, anamtangazia mbunge wa Meli Nne, anamtangazia mwakilishi wa Meli Nne, anamtangazia sheha wa Meli Nne. Umomote anataka misaada tu. Umefahamu? Yani mpaka sanda ya babake ailete mwakilishi. Huo ni haya? Sanda ya babako alete mwakilishi pia. Yani unatangazia hao waje kufanya nini? Tangaza tu basi, mie nimefiwa, kutakuwa na maziko hapo Meli Nne saa 7 mchana baada ya salatu dhuhuri. Tatizo liko wapi? Mpaka umpelekee taarifa mwakilishi, mpaka umteleke. Unawaacha wajomba zako Makunduchi, huwapelekei taarifa. Yani taarifa zikenda kwa mwakilishi kwa sababu ya kuomba sanda, eh? Zikipelekwa kwa mbunge anataka ubao, zikupelekwa kwa diwani anataka biskuti za kusomewa babake. Yani yeye hataki kutoa chochote, vyote anaomba. Tabia gani mbaya hiyo? Ushindwe kumzika babako kwa sanda yako mwenyewe? Huoni haya? Mpaka uletewe sanda, gari ya kumpelekea babako nayo ushindwe wewe mwenyewe kufanya mipango mpaka akuletee mwakilishi. Huoni haya? Nini wewe? Hivi hiyo huruma na wema wa kumfanyia babako baada ya kufa ni ipi? Ndio hiyo kumuombea ombea misaada. Jibril ametumwa apeleke taarifa kwa nani? Si kwa sababu ya kutaka sanda, umefahamu eh? Si kwa sababu ya kutaka biskuti za hetima. Hapana, alipelekewa taarifa Bwana Mtume waongezeke wa kumswalia. Kwa hivyo na wewe watangazie watu wema waje kumuombea dua babako, sio uwatangazie watu kwa kupata misaada ya sanda. Huoni haya? Yaani mimi mtu akitangaza vile ananikera. Sitangaza tu jamani, nimefiwa na babangu, na waombeni ndugu zangu mhudhurie kuja kuzika. Basi tena mpaka umtaje mheshimiwa diwani. Tatizo nini? Unataka misaada? Acheni kwa maisha ya misaada misaada haya. Tayib, ametumwa Jibril aje kwa Bwana Mtume kumpa taarifa, na kweli Bwana Mtume akawaambia masahaba zake, qumu, simameni, fasallu ala akhikum Najashi, mswalieni ndugu yenu Najashi. Hili ndio muhimu, ndio la kutangaza vifo. Maana yake tuwaite ndugu Waje kumswalia ndugu yetu. Mfahamu eh? Haya, tumalize. Ya ayyuhalladhina amanu, aya ya mwisho inazungumza na waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, usbiru, kuweni na sifa hiyo ya subra. Subra Waislamu. Uislamu una mitihani, watu hawautaki Uislamu. Ukisema kweli watu wananuna, walio na uwezo wanaweza wakakufanyia lolote, lakini Mungu anakwambia usbiru, ay usbiru ala mashaqati taati, taa ina mashaka, vumilieni. Wama yusibukum mina shadaidi, vumilieni na shida ambazo zinawafika. Wasabiru ay ghalibu a'daillah, anatutafsiria wasabiru kwa maana washindeni maadui wa Mwenyezi Mungu, nyinyi silaha yenu subra eh? Washindeni maadui wa Mungu, silaha yenu kubwa iwe subra. Ndio maana wasabiru, washindeni, ay ghalibu a'da Allahi bisabri ala ahwali alqital, kutokana na ahwali za mapambano, wa shadaidi lhurubi, na shida za vita na matatizo. Warabitu, alafu Mwenyezi Mungu anatuambia warabitu ay lazimu thughurakum mustaidina lilkufari, kaeni katika maeneo hatarishi kwa ajili ya kujiandaa na makafiri wakati wowote. Rabitu kule katika kitabu cha babu anasema talibul ilmi afdalu inda Allahi minal mujahidina. Chukua kipande hicho alafu walmurabitina, ndiyo yapo walmurabitina, wale watu wanaokwenda kukaa sehemu hatarishi kwa ajili ya kuulinda Uislamu na Uislamu usije ukavamiwa kupitia eneo hilo. Wakati tunakuwa hatuna na uwezo wa kuchambua unakuwa mgumu, lakini hili neno rabitu kwa sasa hivi, kukaa katika maeneo hatarishi, hata kujenga hospitali za Kiislamu ni kukaa katika maeneo hatarishi. Waislamu wanawake wasichezewe na makafiri au wasichezewe na madaktari wasiostahiki kuwachezea katika taaluma. Vile vile rabitu, kaeni sehemu hizo hatarishi. Uongozi wote unatoka katika taaluma, si ndio? Sasa huko nendeni mukasomeshe watoto wenu ili nafasi zenu mukamate wenyewe. Hizo zote ni sehemu hatarishi Waislamu. Nani? Basi tumuombe Allah subhana. Warabitu wattaqullaha, endeleeni kuishi na hofu ya Allah, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa eh? Allahumma birahmatika ja'alna minal muflihin waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Tumezungumza hapa kuwatangazia watu maalum. Tulichokikataza sio kule kuwatangazia watu eh? Kilichokikataza watu wanawatangazia wale kwa madhumuni ya kuomba. Tumefahamiana eh? Uiombe mpaka sanda ya baba yako kweli? Uoni haya? Mpaka ubao wa kuzikiwa baba yako ukaombe? Hilo ndio tulilolizungumza. Sio tatizo kumtangazia bwana mkubwa aje mazikoni na yeye kama Muislamu kuwaombea dua Waislamu wenzake. Sawa bwana, umefahamu eh? Ehe, lifahamike vizuri hapo, maana watu wasichukue tafsiri iliyokuwa si sahihi. Mie mwenyewe ndio ninaye tafsiri kwamba madhumuni yangu ni wewe usiombe sanda ya kumzikia babako, usiombe sanda ya kumzikia mamako. Fanya kila liwezekanalo, sanda ya kumzika baba itoke mikononi mwako.
Tumezoea watu hupeleka matangazo kuwapelekea hawa kwa ajili ya kupata misaada ya maziko. Hicho ndio tusichokitaka. Tumefahamiana? Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na leo inshallah tutakuwa tumeikamilisha Suratu Ali Imran. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu kwa fadhila na kwa baraka ya sura hii, pamoja na kwamba ufahamu wetu ni mdogo wa kuifahamu sura hii, lakini Mwenyezi Mungu atupe kheri za sura hii, atusamehe sisi na wazazi wetu, na awaongoze watoto wetu katika kheri na taa. Na tuna tatizo kubwa la mvua, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukirimu na kutuneemesha mvua zenye baraka na kheri katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.